Maumivu ya kwanza ni maumivu ya kujitia nidhamu. Pain to self discipline. Pain to self discipline. Maumivu ya kujitia nidhamu wewe mwenyewe. Wengi wetu tunakwepa maumivu ya kujitia nidhamu, alafu tunakuwa watu tusio na nidhamu fulani katika maisha. Kwa mfano, nidhamu ya kujali muda. Wengi tunashindwa kupitia maumivu ya kujali muda, ya nidhamu ya muda. Alafu unaishi maisha slack, maisha horrible, kwa sababu unachelewa au vitu vingine unafeli, interview una misi kwa sababu umewahi kuchelewa, umeachwa na ndege, umeachwa na basi, kwa sababu ndani yako hujajitia nidhamu ya kujali muda. Naomba nikwambie, hakuna mtu anayejali muda ambaye hajapitia maumivu ya hiyo nidhamu. Nidhamu ya kujali muda ina maumivu ndani yake. Kuna nyakati utaondoka baadhi ya maeneo ambayo kuna vitu vinaendelea ungetamani sana. Kuna nyakati utashindwa kuangalia mechi uliotamani sana. Kuna wakati utalazimika kuangalia mechi unayoipenda kwa kipindi kimoja tu kwa sababu kuna kitu unafanya. Kuna nyakati utalazimika kuchelewa kwenye kitu unachokipenda kwa sababu kuna kitu lazima ukimalizie. Kuna nyakati utalazimika kufanya maongezi na mtu kwa ufupi wakati utamani umsikilize muda mrefu. Ni maumivu, lakini lazima uyapitie kwa sababu unataka nidhamu ya kujali muda. Nidhamu nyingine, nidhamu ya nini niseme, nini nifanye, nini nichukue, nani ni na uhusiano naye, nani nisiwe na uhusiano naye, nani nimsalimie asubuhi hii, nani nisianze naye asubuhi hii, nani nipitie kukaa naye, nani nisikae naye, nani nimkubalie, nani nimkatalie, nani nimtembelee, nani nisimtembelee, nini niongee, niongee wapi. Hizo zote ni nidhamu. Niende wapi, nisiende wapi, niende wapi muda fulani, nisiende wapi muda fulani. Hizo zote ni nidhamu. Naomba nikwambie zina maumivu kwenye kuziweka katika maisha yako. Usiogope kupitia maumivu hayo, yatakubadilisha maisha yako.